Now, over 2,000 uncollected national identity cards in Juja may lock out many Kenyan youth from enlisting as voters to take part in the 2027 general election. Jubilee leaders in Kiambu are now urging the IEBC to extend the voter registration period. County party officials are expressing concerns over what they claim to be delays in processing IDs, particularly affecting young people in the region.
Kuna vitambulisho zaidi ya 2,000 ambavyo watu hawajakuja kuchukua. Tunasema tunataka hii nchi ibadilike. Tunasema tunataka uongozi mwema. Tunaona ya kwamba vitambulisho mwanzo havitoki kwa wakati mwafaka, vinachukua muda mkubwa sana kutolewa. Wa pili, tunaona ya kwamba watu hawaji kuvichukua. Tunauliza serikali, huu wakati ambao umetupatia wa kuchukua hii kura hautoshi. Tunaomba serikali uongeze muda ndiposa watu waweze kuja kuchukua kura.